Nyama ya mtu, nyama ya mtu, ya binadamu.
Nyama. Nyama. Nyama.
Mbukwa.
Mbukwa mwene.
Nipo hapa kwa niaba ya mkuu. Kuanzia sasa muda wote anaweza akafika. Ndembo, naona ile kazi mmeshindwa kuifanya na imepita sana muda mrefu, na kama mmeshindwa bora mseme tuwapatie watu wengine.
Hapana mkuu, kuna changamoto tunapitia, ila naamini muda si mrefu tutaikamilisha hii kazi.
Mkuu, kama muda umeshampatia wa kutosha sana, kwa nini usinipatie hii kazi mimi nikaifanya mimi pamoja na familia yangu?
Ndembo, tunakupatia nafasi kwa mara ya pili. Tunakuamini, ndio maana tumekupa hii kazi, na ikishindikana hii nafasi nitampa mtu mwingine. Mbukwa.
Mbukwa mwene.
Mume wangu, mume wangu, ona, yaani kiukweli kuhusu hili tumbo mimi na furaha nalo sana sana, sio kama wewe ambao unasema sijui aje mtoto wa kiume. Yaani yoyote atakayekuja hapa sawa tu, kwa sababu mimi nimezaliwa mwenyewe kwetu, sina dada sina kaka. Kwa hiyo akija wa kiume kakaangu, akija wa kike dadangu. Yaani nina furaha tu, naomba tu Mungu ujifungue salama, hilo ndo naloliombea mimi, si ndio mume wangu? Mume wangu, uko hapa kweli?
Nipo tu mke wangu. Unaangalia mtoto.
Ndio.
Mimi naomba Mungu ujifungue tu mtoto wa kiume. Lije lisimba liungulume litambe liende huku lizunguke huku likisema ni kama simba tu.
Mume wangu mimi, yani mimi vyovyote tu, yani yote atakayekuja sawa.
Mimi naamini kwamba lazima lije lisimba litambe kwenye hii nyumba, litambe lilisi la nyumba kwanza, lije kwanza. Sitaki kwanza mimi watu wa kuolewa saizi, nataka wa kiume.
Sawa mume wangu, tuombe tu Mungu.
Hivi mke wangu, si bado siku chache tu hapo?
Bado mwezi mmoja.
Mungu, naomba unisaidie mimi jamani, mke wangu ajifungue salama. Jamani.
Kapela, nimegundua yule mwanamke ana uwezo wa ajabu sana. Ana uwezo wa kuyaona mambo kupitia ndoto. Hayo mambo yanaweza kuwa alishatokea au yanayokuja. Sasa sijui tunaliepukaje hilo.
Dawa yake ni ndogo sana, na dawa yake ni kumuua.
Kwani hakuna njia nyingine tofauti na kumuua?
Hiyo ndio njia rahisi na ya uhakika zaidi. Naona kama umeanza kujisahau. Naomba nikukumbushe majukumu yako. Tunauhitaji sana ufuo.
Ramadhano. Ramadhano.
Yaani ushaanza hivyo.
Pamwana ni nsunuma hiyo. Inuma napitiki wae. Tuje mwile kinwa. Yaani yule mtoto mdogo tu. Leo akipita tu pale anaanguka chini na anakufa.
Nakuelelwa.
Mwana wa binikili. Ana nini yule mtoto?
Natumanaga.
Za saizi mama
Salama.
amesema anakuja.
Halo. Mbona amerudi akiwa hai?
Hata sisi tumeshangaa. Tumefanya kama tulivyokuwa tumekusudia. Lakini akapita salama. Hapo kwa letu tende bulilelo. Hata nenga na ndoka nganya apeti kiburi.
Naomba unisikilize. Mimi naingia ndani hapo. Naenda kuangalia kama kuna mtu. Kama kutakuwa hamna mtu, nitakuita. Lakini ukiona kimya sana, naomba uondoke.
Mjomba, tumepata ufuo. Wapa. Mjomba.